Yes, uhali gani mtazamaji wa Cawabe Sports, langu jina naitwa Christopher Beda, mwana Jandulo aka the Good Brother Shafiki Batambuze, na nyuma ya kamera yupo Jafet ambaye anahakikisha kwamba picha inakuwa angavu kweli kweli. Naam, kulia kwangu si mwingine ni shabiki kindakindaki wa timu ya Young Africans kuelekea katika michezo miwili ya kimataifa. Simba wapo shirikisho, Young Africans wapo klabu bingwa. Yeye kama shabiki na Mtanzania anazungumza nini kuelekea katika mechi hizo? Shetani la Yanga, bila shaka uko poa.
Mi mzima japo na kidogo kwa kibarua, lakini hii gusa achia, hii inaitwa gusa achia.
Achia.
Huu ni mfumo mpya. Yaani kama ni radi imekuja kwa kasi. Yaani kuna kile kimvua radi inafanya oh, sasa hii ni radi inafanya bro, kama ni watu 300 sekunde. Huu mfumo wa gusa achia tunaenda kunyanyasa kila timu yoyote itojitokeza Afrika. Na imani kwamba Ibenge leo huyu kocha wa Al Hilal leo atainua mikono kwamba huyu kocha wa Yanga ni mpya. Leo lazima kesho saa 4 dakika ya 40 lazima tunapata goli. Lazima hiyo dakika ya 40 ile kacha goli linaingia.
Dakika ya 40. Ngumu kule lakini
Hakuna ugumu. Hii ni gusa achia. Yanga na rekodi nzuri mimi ya kushinda ugenini. Yaani timu zote za Afrika Yanga ndo timu nzuri inayoshinda ugenini.
mmewashindwa Mazembe.
Ah, no, sawa tumesuruhu. Kipindi kile unajua nilikuwa kidogo na kamtihani. Lakini hii gusa achia mpaka kwao. Uso mfumo tunajiita tu. Yaani Pacome pale yao kwa sisi nani? Mambo tu.
Ulisema kwamba kama Yanga inafanya vibaya basi upo tayari kutolewa kafara. Sasa unadhani kwamba wao wangekutoa kafara utashangiliaje timu sasa kwa tunaipenda Yanga?
Kwa mimi ninavyoipenda Yanga. Bora nife mimi Yanga ende mbele. Kama kweli kuna mambo ya ushirikina, mambo yapo, angalie kama kwamba masuala ya kafara yapo. Niko lazima Yanga wanitoe kafara niwe ndo cha taira kabisa ili Yanga ende mbele. Hivyo vitu kama vipo. Yanga inatupa maisha bana, Yanga inatupa furaha. Ndio maana nawaambiaje?
Sasa najiuliza wewe sasa furaha utaipataje kama kwa ndondocha huko wakikukua kabisa?
Hamna cha kuua kabisa. Lazima furaha ningeipata hata ningelikufa. Ndio maana nakwambiaje, Yanga inanipa nini? Furaha. Na nawaambieni ukweli. Leo eti leo, kesho Jumapili saa 4 ukiingia mpira katikati.
Kwisha habari.
Yaani goli ni moja tu wala sio mengi. Ni hili moja tu dakika ya 40 au kipindi cha pili dakika 80.
Haya bana, endapo sasa Yanga kesho inafungwa, kuna ahadi yoyote pengine?
Wanikate masikio yangu mawili. Alafu hayo masikio wayachome, alafu wanipe niale.
Serikali isingilie kati.
Jumanne Mlilo kamanda anayetuletea amani. Hilo swala Jumanne Mlilo asiliingilie kabisa wataponikata masikio mawili. Ila wakinikata pua na washtaki kwa kuwa sijawekea hadi.
Ambapo ufanyaje?
Kama wakinikata pua, serikali iingilie kwa kuwa sijaiwekea hadi.
Ila mawili.
Wanikate masikio haya mawili. Alafu wayatoboe waweke hereni waanze kuning'iniza. Huu unaitwa ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Chama karejea Chama.
Mchezaji kama Chama ni mchezaji ambao ukimwangalia sasa hivi kawa bora kuliko wachezaji wote Tanzania. Kwa hiyo ninachowaambieni wana Yanga, kaeni mkae mzuri. Kaa kwa kurelax. Kilikiingizwa pira. Pira. Refa akafanya dakika ya kwanza, dakika ya 40. Goli, yani sio mengi. Goli ni hili moja tu linaingia.
Mtani sasa naye anaanza saa 1. Yaani mwenyewe mnacheza mnajua tayari hatima ya Simba ikoje. Simba kesho anahitaji alama moja, alama tatu. Wewe vipi? Unawaombea?
Mimi namwombea Simba ashinde. Naweza nikaongea maneno mawili. Narudieni tena, naombeni clip iende. Sio kama umenielewa hapo? Nawaambieni wana Simba wote Tanzania, Simba mwaka huu asipochukua kombe la waliofeli, mwaka huu Simba asipochukua kombe wale waliofeli, basi washabiki wa Simba wote mtaribika kisaikolojia, na pia wachezaji wa Simba wote wapigwe fimbo za miguu, kwa kuwa kule Zamalek ni mbovu. Sasa hivi Simba mwaka huu ndio ya kujivunia, kwa kuwa Simba ndio giant. Simba isipochukua kombe la shirikishi, kombe la waliofeli, basi isubiri miaka 30 ijayo.
Mwaka huu.
Mwaka huu sasa kuna nani Zamalek? Simba ndio giant. Mwaka huu ni Simba kwenda kuchukua kombe la waliofeli, kulipeleka pale Kariakoo kwenye ile gorofa lililopinda pinda lile.
Kwa hiyo shirikisho ndio kombe la waliofeli.
Nakwambia hivi, hata mama ntilio wanaopika vyakula wakivaa jezi kule wanabeba kombe. Sasa Zamalek ana nini mle? Kuna nini mle? Ndio maana nakwambiaje, narudiani tena, Simba Washabiki wa Simba, Simba mwaka huu msipochukua kombe la shirikishi mwaka huu mkalipeleka pale, timu iliyo feli zote ziko kule. Simba nyinyi ndio giant, msubirie miaka karibia 40 mbele. Ila kule mimi kule kukubwa kule klabu bingwa kule kuna mababa kule.
Sasa mbona sasa kuna mashabiki wa Simba hawaiombei kabisa Yanga? Wewe unapataje ujasiri wa kuiombea Simba Sports Club?
Mimi naongea nachokiona. Mimi ni mtu wa soka. Tukiangalia timu zote za shirikishi zote ni mbovu. A giant ni timu hii ambayo ndo Simba ya timu ya Kitanzania.
Moja.
Simba mwaka huu isipoingia nusu fainali, ikacheza fainali ikabeba kombe la shirikishi, nilikuwa naomba uongozi wa Simba, wachezaji wa Simba wote wapigwe fimbo au wamwagiwe asidi kwenye masikio. Yaani mwaka huu Simba ndio ya kwenda kujivunia kwa kuwa timu zote ni mbovu. Simba sio nzuri, Simba naye ni mbovu. Ile imekutana na mabovu wenzake. Ila mimi kule klabu bingwa ni kugumu kule, kuna magiant jitu kama Mamelodi Sundowns naliona. Oh, kuna Ahali kule. Wewe unamuona nani Benga unachukua kawaida. Zile timu kubwa ni kama Yanga, ndio zile timu kubwa. Mimi hapa nilipofikia Simba singefika. Klabu bingwa makundi hapa nilipofikia Simba hatua ya awali asingeingia.
Kwa nini?
Kule ni kugumu.
Mbona mara nyingi wamefika wale watu
Nakwambia kipindi kile klabu bingwa ilikuwa janona, ilikuwa bado imelegea. Klabu bingwa ya mwaka huu kule ni makonki, Simba singeingia hata makundi.
ilikuwa na Al Ahly kule.
Hata nakwambia hivi, hivyo hujanielewa au bado hujanisoma? Narudia ni tena. Ndugu mwandishi wa habari, naweka hadi hii, hadi ni iende kabisa. Yanga leo, kesho, kesho Yanga nisipofunga goli moja nikafungwa na Al Hilal, niweke hadi
Kesho. Umeshaweka nyingine kwa ya kufungulia kipindi.
hayo ilikuwa tu ya kunani ya kutingisha jiji.
Weke inaenda.
Konki itaenda iendi. Unajua uchafu wa zina? Unajua? Naweka hadi ya kulishwa uchafu wa zina. Baba Rabiat. Washabiki wa Simba wengi ni wafanya zina. Yanga nikifungwa hata goli hili moja, naomba washabiki wa Simba waende kwenye magesti waambie wale watu wanaofanya magesti wawape uchafu wa zina. Wataponiona wasiniogope, wanilishe uchafu wa zina. Uingie kabisa tumboni na maji wanisukumie, na serikali yasingilie, na makofi wanipige pa, na serikali yasingilie.
Na serikali siingilie kati.
Hawa hamjanielewa?
Nakuelewa vizuri kabisa.
Hawa hamjaisikia hiyo hadi?
Naisikia vizuri.
Narudieni tena, Yanga nisipofunga goli moja hili, naomba washabiki wa Simba wanilishe uchafu wa zina uingie tumboni. Nimeongea Kiswahili kizuri. Tena waende kule gesti, waombeni wale wahudumu wauje kabisa kwenye kinga, watoboe kwanza, wanimiminie na maji, wanipe uchafu wa zina. Na nilikuwa nasemaje? Nilikuwa naiomba serikali yetu tukufu iliyotuletea amani Tanzania, na mpaka leo tuna amani, ikatuondolea majanga ya dunia. Majanga ya dunia tunasikia Ukraine na Urusi, tuna amani ya kutosha. Juzi nimechukua milioni 300 nimeweka benki nani barabarani kabisa, hamna mtu anaoiba. Tuna amani, mapanyarodi mnawaona. Ila serikali ikisikia hiyo swala kwamba Baba Rabiat wamemuua kwa njia ya kumpa uchafu wa zina, kafa katapika mpaka kafa. Hilo swala serikali la mipira esiingilie tena, isifie sema hawa wanafanya tu ubaya ubwela, waachie.
Kumbe ubaya ubwela neno hili unalipenda sana, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela si maana kwamba ubaya ubaya wanifanyie mimi.
Ubaya unarudi.
Ubaya umerudi, urudie kwangu. Kama Yanga sishindi goli hili moja kesho dakika ya 40 goli linaingia.
Kabisa kabisa.
Nakwambia wanilishe uchafu wa zina na serikali isingilie, nife kabisa kwa kutapika.
Haya. Lakini mara nyingi unasemaga anaahidi afu anaomba msamaha. Nilikuwa nasikia walikuvilingisha chini, lakini naomba msamaha tena.
Nikiomba msamaha wasinisamee. Narudieni tena, nataka kuichambua Simba kidogo. Kila mtu anawajua waigizaji. Waigizaji ambao hawajui kuigiza wanabebwa na kompyuta.
Ndio.
Ukimwona mwigizaji anatoa machozi kwenye TV, kompyuta inambeba. Sweti mchawi katuma skadi, kompyuta inambeba. Simba ikiwa inacheza, anaobeba Simba ni refa. Kwa hiyo refa ndo kama kompyuta. Kwa hiyo Simba inabebwa na marefa, marefa ni kama kompyuta inabeba wasanii.
Marefa.
Simba ni mbovu. Washabiki wa Simba wote msidanganyikane na hiyo pointi moja mnaonizidi kwenye ligi. Washabiki wa Simba msidanganyikane na chenga za Awesu Awesu. Washabiki wa Simba msidanganyikane na Ateba, Ateba mfupi kinu kirefu. Simba bado ni mbovu, inajitafuta. Simba bado kabisa na ligi hamchukui. Ni bora washabiki wa Simba kwa sasa hivi Simba hata wafurahisha, ni bora washabiki wa Simba wasikizeni album ya Mbosso.
Mbona Mbosso anaimba vizuri? Kuna single moja Mbosso kaimba visabu vimenona si nini na nini na nini, ulijidanganya ukanipenda sana. Mbosso atawafurahisha kwa muda. Washabiki wa Simba ni bora muende mkaangalie TV ya Zamaradi. Zamaradi mbona anafurahisha tu vile vichekesho. Mkiifuatilia Simba itawaumiza Watanzania wote. Ukitaka kupanda daradara alafu ukakuta hiyo daradara ina vipicha vya Simba Simba wachezaji, hiyo daradara usipande, huyu dereva ni wa Simba atawadondosha. Simba mbovu, hamtachukua kombe. Na mwaka huu Simba ikikosa kuchukua kombe wote wataharibika kisaikolojia.
Kabisa kabisa.
Narudieni tena, mwaka huu Simba ikichukua, isipochukua
Kombe la ligi.
la ligi mwaka huu, washabiki wa Simba wote Tanzania na duniani watakuwa machize wa akili, wataharibika kisaikolojia. Basi uongozi wa Yanga utatafuta, uongozi wa Simba utatafuta madaktari wapite kila nyumba na kila kwenye tawi wakawatibu akili waziweke sawa, wataharibika kisaikolojia. Itakuwa mwaka wa 4 tunawaweka eda. So wanatuzidi pointi moja.
Ndio.
Mzunguko wa pili si unaanza. Utaona kama pada washuki. Wanashuka.
Wanasema bado nyinyi ni wabovu bwana.
Wao wanajipa moyo, jue mediali sasa kama analea katoto kandani, mfanyakazi anakambia katoto bama atarudi nga bila Mediali anawabembeleza washabiki wa Simba kuwapa moyo eti oh, tumemleta Ateba. Ateba alianza na Al Hilal likamfunga, ndio kafunga. Sasa hivi unaona anafunga. Ile ni bahati mbaya, wachezaji wa Simba wote ni bahati mbaya, hamna kitu. Simba ni mbovu, Simba ni nzuri jina tu, lakini wachezaji ni nini? Ni wabovu. Mimi mnavyoniona hapa naongea ukweli, ndugu waandishi wa habari. Mimi mnavyoniona na matajiri wangu hawa wanne washasema, au matajiri mkiona Simba inefungwa wale ni Yanga kindakindaki, Yanga lialia, wale matajiri wanapenda Yanga vibaya.
Okay.
Walishasema we kati, ukiona Simba kafungwa njoo chukue milioni 2, milioni 5. Kila Simba inapofungwa mimi napita kwa Emmanuel Mwe, tajiri wa kuuza mahindi Manzese, ananipa hela. Sasa hivi hawanipi hela, wanasema Simba, he Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, naomba Simba ifungwe hata mechi 2 3. Mimi nizidi kumiliki hela baadaye.
Ili ule.
Mimi Simba inavyofungwa ndo naingiza hela. Mimi sasa hivi namiliki watoto wazuri kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Sasa hivi na bajaji kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Kila Simba ikifungwa matajiri wale Yanga lialia wananipa hela ovyo ovyo. Sasa hivi hawanipi, naambia sasa hivi Simba inafunga. Mwenyezi Mungu nakuomba ya Rabbi, naomba Simba fungwa hata mechi 2 3 hizi.
Sasa wewe mbona muombea washinde kesho? Wakati kama kweli wa Pauli sasa hivi.
Mimi nimesema kwenye nani klabu bingwa, nani kwenye shirikishi.
Ndio.
Mimi nasema kwenye ligi.
Kwenye ligi.
Naomba wafungwe angalau nipate maisha jameni. Naomba Mungu nakuomba. Naomba hata Simba shuka hata nani au hata mshindi wa 4 basi. Mimi nimalizie gorofa langu Mungu. Nakuomba jameni Simba ifeli. He Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Naomba Kibudensi awe na limguu awe na kilo kama JB. He Mungu nakuomba, naomba hata nani Ateba. Nilikuwa naomba hata paralyze kichwa au mguu pinde kidogo. Hey, adui muombe nini? Njaa. Kibu Denis. Kibu Denis hata teguka hata mguu, yani avunjike mguu kabisa, yani jitu linakimbia kimbia tu ovyo ovyo linazuru, ila Kibu Denis anakimbia yule. Ila avunjika hata kamguu kidogo mwanangu, asiwe na nani anafanya mambo yale. Unaona? Mimi Ateba, Mungu akisema unataka nini kwa Ateba? Mwenyezi Mungu naomba Ateba tu anenepe tu awe na shape kama Kajala. Ila akiwa anakimbia asipate nani? Asipate nani mbio ile. Ila
Shetani.
Awa mimi ninamwombea mabaya kabisa mimi leo naomba Simba na Yanga tukitaka kucheza naomba awa umwe malaria. Simba na Yanga ikiisha awa apone.
Shetani.
Naam.
Unamtaja sana Labiat. Labiat ana umri gani?
Rabiat ana miaka 5 na ni mwanangu wa kwanza, yuko Tunduru Mkwera kwa Chande Dominic, nampenda mwanangu na pia nitamtengenezea peji, atakuja baadaye kuwa na maisha mazuri. Ni mwanangu kabisa wa kumzaa.
Okay.
Ya.
Unamzungumzia Labiat, mama yake yupo wapi?
Mamake yuko kule. Hilo sio la kuongelea la kuhusu huyu mwanamke, lakini nilizaa naye, lakini Rabiat ni mtoto wa ndani ya ndoa, sio mtoto wa nje ya ndoa.
Sawa, swali langu linalenga kwamba hujawahi labda familia, ukoo kukupigia simu labda kusema wewe mbona unatoa ahadi hizi za kifo kifo, hajawahi kuogopa labda pale inapotokea zile ahadi zako zime
Mara ya kwanza walikuwa wananiambia ahadi, lakini baada ya serikali kunipa kibali, sasa hivi nilivyoonesha kibali, Mwana FA akaposti huyu mtu asifanye chochote. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wananisapoti, Jumanne Muliro wananisapoti kwamba huyu anaongea kimipira. Sasa hivi wanaambia zidi kuendelea kuweka ahadi.
Uendelee kuweka ahadi.
Nisharuhusiwa mimi na serikali. Wekeni ahadi, lakini sio ahadi za kuvuka nini? Mipaka.
Mpaka.
Ni hadi tu.
Lakini umesema kabisa serikali isiingilie kati.
Hamna, si wanajua kabisa kwamba Yanga ni kubwa. Ehe, no maanisha nishapewa kibali kabisa na serikali yangu tukufu iliyotuletea amani. Unamjua Jumanne Muliro? Kamanda anaoilinda Dar es Salaam unamjua? Yaani katika makamanda wote waliopita Kariakoo walishindwa kuituliza, lakini Jumanne Muliro kaituliza. Sasa hivi hakuna vibaka Manzese, yani vichocho vyote pita hata usiku hakuna vibaka.
Huko Manzese hapa nakusikia.
Manzese nakwambia hakuna vibaka.
Nakusikia hapa.
Jumanne Muliro kaleta amani. Nakwambia hivi, hata ukitupa hela milioni 10 hamna kuzokota. Jumanne Muliro ashawahi kupiga push up milioni 10. Ashawahi kunyanyua kichwa cha skeni ya peke yake. Ashawahi kupiga nani push up hivi. Ana nguvu za kutosha kamanda wetu, anatenda haki, anamuogopa Mungu. Ndo kamanda peke yake Afrika mwenye nguvu kuliko makamanda wote. Jumanne Muliro, baba la mababa, asanteni sana kutuletea amani kwenye ligi. Tangu ligi ianze tujawahi kuona tatizo lolote. Yaani Dar es Salaam ina amani mpaka nchi zingine zinaona wivu. Huyu ndo kamanda wetu Jumanne Muliro anaotuletea usalama Tanzania.
Ndio. Turudi sasa kwa Yanga yako. Stephane Aziz Ki, mechi ya mwisho ya kimataifa ameonekana kuwa bora sana. Hasa kwenye swala zima la performance yake ya mechi za CAF. Pengine mchezo unaofuata dhidi ya Al Hilal, mchezo wa ugenini, unadhani kwamba anaweza kawa ni moja kati ya wachezaji ambao watakuwa na mchango mkubwa ndani ya timu ya Yanga?
Unavyoongelea namba 10 Afrika, unamuongelea Aziz Ki. Sema waga kuna kupanda na kushuka. Hapa kidogo aliblock, japo maneno yalikuwa yanasemekana kwamba Hamisa kambemenda, hayo tuachane nayo. Lakini Aziz Ki karudi kwenye kiwango baada ya kocha huyu mpya kuja kamweka Aziz Ki kwenye kiwango. Na Aziz Ki tulimsajili sio kwa ajili ya ligi ya ndani, tulimsajili Aziz Ki kwa ajili ya kule klabu bingwa, na imani kwamba Aziz Ki karudi kwenye ubora na atazidi kuwa bora, na naweza mkashangaa Aziz Ki akachukua tena kiatu cha ligi. Mzunguko wa pili tunaanza. Kwani kila goli akipiga 5-5 awayo ana chake.
Hana.
Watu wanasema Dube Dube Dube. Aziz Ki anaweza akachukua kiatu kwa kuwa Aziz Ki tayari kaenda kwa Richard Mwacha kakamatwa mguu, kawekwa kwenye maji mle, katolewa kila kitu. Kwa hiyo Aziz Ki karudi kuwa bora na hakuna namba 10 duniani kama Aziz Ki, hayupo na hata tokea.
Bana,
Ronaldo Dreamer nani?
kulikuwa watu wengi akina namba 10 wengi wa.
Na kuambia hivi wewe hujui mipira. Aziz Ki anapiga miguu yote. Kwanza lile mguu lake lile la kushoto lile. Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ule ni sawa sana kikosi chote cha Koro. Paja la Aziz Ki lilivyokata lile. Yaani sawa sana mapaja yote ya wachezaji wote wa Koro. Kuna mchezaji pale Yanga hatari, ndugu mwandishi wa habari, huyu si engineer ni mtoa wapi? Ni mrefu kama mtu wa umeme. Ana vikombe vya riadha 30. Ashai kukimbia kutoka hapa mpaka Mwanza dakika 30 akarudi. Si mwingine ni Boka. Kiungo wa kushoto, yani
Alifungisha mechi ya kwa Mkapa yule.
nani?
Alifungisha kwa Mkapa, alisababisha penalty.
Sawa, huyu si mpira, lakini Boka sio ikatokea wapi? Anakimbia swala wenyewe anasubiri. Pale round about pale, round about kuna mchezaji tulimtoa Uganda, zile rasta anazozisuka zile ni sawa sana mshahara wote wa Shabalala.
Na.
Huyu mtu sio katokea wapi, ana kigimbi.
Nani?
Anabao kama kisogo fulani, Aucho. Aucho kipindi tunamsajili alikula sahani 30 za pilau.
Wewe rasa za Aucho ni sana mshahara wa Shabalala.
Yaani sio mshahara, mali zote za Shabalala, za nyumba zote, Aucho anaenda kuacha saruni. Aucho kwa siku anakula milioni 10 pale Yanga. Ndio mchezaji peke yake anaolipwa kwa wiki milioni 30 kwa wiki. Aucho pale kati, watu wakatae wasikatae, anaoitengeneza Yanga ni Aucho. Tunaangalia ni ukweli. Aucho alivyokuwa anaumwa, Yanga ndio tukafungwa na Tabora, Yanga tukafungwa na Azam, Yanga tukafungwa na Al Hilal. Aucho alikuwepo. Mwenye Yanga yake ni Aucho, lakini kwa kuwa Aucho haonekani, inaonekana ni Aziz Ki. Lakini injini ile, mama yangu, injini kile kitovu Aucho. Ile ndio Yanga. Ndio maana tunasemaje, tunaomba Aucho asizeeke. Sasa hivi ana miaka 19. Mungu asante. Mpaka afikishe miaka 38 Yanga itakuwa ishachukua kombe la ligi na nini klabu bingwa. Ndio shida yetu kule.
Na neno la mwisho sasa kwa mashabiki zako, mashabiki wa Yanga pia kuelekea mechi hizi za kimataifa.
Ni kwamba washabiki wa Yanga na wahakikishieni kwamba kila mshabiki wa Yanga moyo wake utafunguka Jumapili usiku saa 6 utafunguka, mtaenjoy, mtakula raha. Hii inaitwa gusa achia. Gusa achia mpaka kwao. Hii ndo Yanga bora kuliko timu zote Afrika, na hakuna timu ambayo inaipa Kafu hela. Kafu juzi wameposti goli la Mzize, wamepata bilioni 30 na wamesema hatujawahi kupata hela kama hizi. Wamechukua goli aliolipiga nani? Mzize, wameriposti, wameingiza hela. Na kila mwandishi wa habari aliyoposti goli la Mzize wameingiza hela. Hii ni TV gani?
Cawabe.
Hey, hii ndo TV bora, TV nzuri na kibali cha Mungu. Tuifuatilie TV, tupige vema pale, ndo TV bora. Hey, Mungu ibariki hii TV na izidi kuwa bora kuliko TV zote. Thank you.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.